Sasa siku ambayo ilikuwa inasubiriwa ama sehemu ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu, ambayo nasema kuna msemo unasema kwamba mboga bila chumvi hailiki. Rasmi sasa yule ambaye alikuwa watu wengi macho kwa sababu mpaka tokea jana mpaka leo mpaka hivi sasa watu wengi walikuwa wanatazamia sehemu ambayo ilikuwa inasubiriwa ndio mwisho kabisa, ambao ni kwa mwamuzi, na bodi ya ligi imeweza kutoa taarifa mwamuzi anakucheza mechi ya kesho ni yule yule tena Ahmed Arajiga.
Na tatu Malogo.
Na la kumwambia Ahmed Arajiga, lakini wasaidizi wake yupo Ramadhani Kayoko.
Na tatu Malogo. Angalia pembeni.
Umeona hapa Ahmed Arajiga ndo ataamua mechi hiyo ya kesho, lakini akisaidiana na wasaidizi wake Mohamed Mkono na Kasimu Mpanga na akiba mwamuzi wa akiba na Ramadhani Kayoko, huku kamishna wa mchezo ni Hosea Lugano kutoka Lindi. Ramadhani Kayoko, Ahmed Arajiga wenye shughuli yao kesho kuamua ni nyinyi mnaondoka na alama au ni Simba. Mpokeaje hii wananchi? Mbona koa?
Mimi sio nakoa. Yaani najiandaa tabulele ra. Sawa.
Sawa.
Mimi nataka niwaambie wapenzi ambao wasikilizaji, wapenzi wadau wa mpira na wanachama wenzangu wa Yanga Afrika na mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kwa sababu hii itakuwa Simba hawezi kuielewa. Hii mimi nilikuwa nasemaga siku zote, alafu watu hawafuatilii hiki kitu.
Wafuatilie.
Umeelewa vizuri eh? Hawafuatilii hiki kitu. Waangalie Rodagije huyo toka amefunguliwa. Sawa, mechi yake ya kwanza timu gani kuchezesha? La kwanza hilo. Waangalie toka kafunguliwa mechi nyingi alizochezesha kati za Yanga na zingine nyingi zipi? Waangalie hapo. La tatu, waangalie mechi zote ngumu za maamuzi zinatakiwa maamuzi, wanampa Rodagije. Umeelewa? Kwa sababu ipi? Alafu mimi nilishosema huyu ni mwanachama wa Simba. Nilishosema huyu sio shabiki wa Simba, huyu ni mwanachama wa Simba. Siongei haya kwa kusema kutetema mechi ya kesho. Naongea watu wakae mkao wa kula na wajiweke vizuri kisaikolojia, wajiweke sawa sawa. Umeelewa vizuri? Hao marefa waliochaguliwa akawekwa yeye katikati, yeye ndo mwenye hii mechi ya maamuzi. Umeelewa? Hii mechi ya kunyima Kolo ubingwa, hii mechi ya kumpa Kolo dalili za kwenda ubingwa, kwa sababu Simba na Yanga kikuachana pointi 6. Umeelewa vizuri eh? Ni nyingi kama sio kimnani, kama sio mpira. Sawa eh? Yani kimpira sio nyingi, kama sio mpira ni nyingi. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini nasema hivyo? Pointi 6 Simba namjua kwa kununua. Umeelewa? Sisi itakuwa tunakazana, tunawafunga watu, yeye kashanunua. Sita kumpata shughuli. Sasa sisi tukikaa nawe sawa, tukaenda yeye, sisi tukashinda hii mechi kesho. Simba kashinda kipolo chake huko. Umeelewa? Pointi zinakuwa sawa.
Inakuwa sawa kabisa.
Magoli tumempita. Hapa inakuwa dalili kwake yeye ubingwa, inakuwa pangu pakavu tia mchuzi tule. Yaani hapa Lislema Adija hiyo. Imeshakuwa pagumu tena yeye kupata ubingwa. Sasa ndio maana wakamleta nani huyu nani?
Arajiga.
Rajagiga, sijui Rajagiga, sijui anamuita Ndwagija, sijui mimi namuona mpumbavu. Alafu akamweka Kayoko. Kayoko ndio mechi yake ya kwanza ikusimama na hisi.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Unaona timu iliyowekwa hapo hiyo? Timu iliyowekwa hapo hiyo, timu ya hela hiyo. Umeelewa vizuri? Sasa wana Yanga, mimi nakwambieni ukweli. Simba wamepita kwa marefa.
Umepita.
Mimi siogopi chochote. Simba wamepita kwa marefa. Simba uliko baki kwenye pichi wameshoshukuru. Kwenye pichi sisi hatuwezi ujue. Kwenye pichi sisi hatuwezi. Simba wamepita kwa marefa. Na hili ndio lilikuwa naliongea kila siku. Ni mechi ya maamuzi. Wameleta huyu Lalagije huyu. Na Lalagije mechi zetu sisi inakuaga ngumu. Tumeona mechi ya Azam ile alivyotufanyia. Mechi ya Azam alivyotufanyia. Leo kaenda kupewa mechi na Simba na Yanga. Ya Azam sisi katunyima penalti, katunyima mifaulu. Unajua ile riziki iliyo kwa goli ile goli ile.
Yeah.
Keye ndo kachezwa faulu, kaogopa kumpa faulu. Kaogopa kwamba hapa atafunga tena. Ameenda mchezaji wetu Pacome kaslide kachukua mpira.
Ingekuwa bila ile sisi kutuachia ile Aziz Ki pale angepuliza ingekuwa faulu hiyo. Lakini kaona aibu kitendo kilichofanyika ndani dakika moja vile. Yaani sekunde moja tu. Akaona sipigi filimbi, kumbe ndio tunaweza kuzaa nini? Kuzaa goli. Sawa, hakutegemea. Pale kajiuliza bora ningetoa ile ile faulu ile inawezekana wangekosa hawa. Sasa ile mechi ya Azam katunyima sisi penati, lakini wale kawapa penati. Katunyima faulu sisi karibu na 18 nyingi tu. Wale sisi kawapa mifaulo karibu na 18. Katufungisha goli sisi la offside mechi ya Azam. Sawa? Sidibe yule nani Sidibe anapewa pasi na Feitoto. Yuko offside. Leo anaenda kupewa mechi ya Simba na Yanga yenye pressure. Huyu hawezi kuenda kuhimili pressure. Huyu kanunuliwa, kapewa pesa. Yaani huyu kapewa pesa. Mimi nadili na marefa tu safari hii. Nafanya research, nafanya upelelezi mpaka ninapataga zile data. Huyu kapewa pesa na Simba. Ile kamati iliyorudishwa ile. Kwa ile kamati ile ya Simba ile. Ile kamati kwa niaba hii tu. Angalia mule ukianza kuhesabu mtiririko mule kuna watu waliombaya tupu waliorudishwa mule. Kwa ajili ya kudili na marefa mechi hii. Hii Simba wameitolea macho asifungwe hii mechi. Hii yani hata iweje? Yani wanataka washinde. Hata ikikosekana kabisa wapate sare.
Pate sare.
Umeelewa vizuri? Sasa ili wao wakalie pazuri. Wanajua kipolo chao wataenda kununua tu, watanunua mabeki, basi wanafunga tu magoli. Sijui umeelewa vizuri. Maana yake sasa ukirudi katika marefa, mimi hapa nalia na marefa. Mimi MzeeWakilinge nalia na marefa kwa sababu hili jambo nikitaka niliongelee toka juzi. Hili jambo nilishopata data Ndagije kachukua pesa. Hii mechi tukae vizuri. Hii mechi ya kuficha marungu na mapanga sasa hii. Yeah, hii tutamtafuta Ndagije sasa anakokaa. Kwa sababu misoko tena zahama. Tutampiga kama alivyopigwa yule nani referee sijui wa Uganda sijui wapi alipoteza maisha yule. Na huyo Ndagije huyu inabidi apewe kibano cha maana akitufungisha sisi kesho ambacho na yeye apelekwe huko kwa alipopelekwa refa wa Uganda. Okay, mimi sijali chochote, mimi nasema ujue. Huyu Ndagije sasa anakoenda mechi zetu sisi ataingia. Mwamuzi yupo, unaona bana, na nimemwona toka jana na sio jana tu. Mimi nimeanza kuzipata data kwamba atacheza Ndagije wiki nyuma nzima iliyopita, kwa sababu watu wengine wanasubiri watangaziwe tu, umeelewa? Lakini sisi ambayo wanaharakati tumejua nani yani kwamba anaenda kuchezesha mechi hii na nani anaenda kuchezesha mechi hii na nani ataenda kufanyaje na nani ataenda kufanyaje. Na hizi ndio maana ninakwambia data iliyokuwepo hapa, Ndagije mechi ya kesho awe timamu na akili zake sawa sawa. Yaani mimi ukiniuliza awe timamu na akili zake sawa sawa. Achezeshe mpira, tuone mpira, tunataka ball tutembee. Wasiseme tu ligi nafasi ya 5, nafasi ya 5 au ya 6 au ya 6 kwa 5, 5 kwa 6, wasiseme hayo maneno. Waseme na quality. Marefari wanafanya makusudi, sio kwamba hawajui. Marefa wanafanya kusudi na ukusudi wao ambao ndio unasababisha wasichukuliwe AFCON, wasichukuliwe kombe la dunia, wasichukuliwe kwenye mashindano yote hata yani ya taifa Afrika. Kwa sababu wao wanafanya kusudi. Sasa wale watendaji wakuu wakiangalia wanasema huyu hajui, kumbe huku wanafanya kusudi. Kwanza kusudi yao iko vipi? Wanapewa hela ya mechi. Wakununuliwa hiyo, anaweza kapewa milioni 10 ya mechi ya kununuliwa, wanapewa milioni 10 tena akifungiwa na akifungiwa mechi 5, kwa sababu kanuni ni kufungiwa mechi 5. Anapewa milioni 10 yake, anapewa milioni 10 kama wakimpigia simu usalama taifa, anapewa milioni 10, 30 hizo. Anapewa milioni 10 ile akipokea simu ya viongozi wengine akitishwa, anapewa milioni 10 ya bonus. Umeelewa vizuri? Na kuopo karibu milioni 50 ya kila kitu.
Maisha kashapa.
Umeelewa? Maisha yamfanyaje? Milioni 50 akifungua mechi 5 na nini? Kuna hasara gani? Mechi 5 hizo anapata shilingi ngapi? Sawa? Mechi hii Simba na Yanga ndo marefali wanapata hela. Marefali ndo wanapata hela. Hii mechi imekaa vibaya. Kwanza imekaa vibaya. Hii marefali ndo wanapata hela. Sasa mimi nasema kama timu yangu wadhibiti hujuma. Natoa usia wapenzi mashabiki. Umeelewa? Huyu kwa anayesimama kati huyu, twendeni vizuri uwanjani. Kwa anayesimama kati huyu kesho, twendeni vizuri uwanjani. Na upande wa pili Simba mimi najua msimu ule uliopita wametufanyia figisu mpaka mechi ya pili furuku furuku wakatuchapa pale mbili pale. Simba anapendaga milango ya nyuma. Juma Shabani alichukua hela yule.
Yule Bangala alichukua hela yule. Mimi nakwambia yule mechi iliyopita ile. Mechi iliyopita ile ya kutufunga sisi mbili. Sio kwamba Yanga na Simba wafungane. Mtu asinielewe vibaya, asinielewe tofauti hapo. Yanga na Simba wanafungana toka enzi hiyo kabla sisi wengine tujazaliwa. Wanafungana. Ila kuna mafunganaji kufungana kimpira na kuna kufungana ukilemaa wanakufanya vitu vya hovyo. Sisi mechi ile sisi walitufanyia vitu vya hovyo. Ile mechi walitufanyia furuku. Furuku ambayo ndo alichofanya engineer kawajua, kapeleka wapi? Katupa Azam. Umeelewa vizuri? Kwa maana Simba mechi ya kesho mimi ninasui uongozi wangu ukae mtimamu, wadhibiti hujuma, wadhibiti hujuma kila sehemu. Wachezaji wetu wawadhibiti wasitoke na wafuatiliwe wakae vizuri. Hii mechi na mambo mengi ambayo yasiyo. Simba wamejitolea muhanga hii mechi. Umeelewa? Ahmed Ally alisema kivyo vyote. Unakumbuka kwanza alisema hata Yanga tuko vizuri sijui nini kasifia, lakini ukipindiko kaongea kivyo vyote kwa hali yoyote lazima tuwafunge. Kaongea Ahmed Ally ujue. Clip yake mimi ninayo. Sawa? Sasa ukimwona mtu anaongea hivi kivyo vyote, sio mpira huo tena.
Tayari kashajipanga.
Huo sio mpira. Hiyo ni nje ya uwanja hiyo. Nje ya uwanja kununua wachezaji, kununua baadhi ya watu viongozi, kununua sijui kitu gani marefali ndo kama hawa. Ina maana tukae vizuri, tudhibiti hujuma. Mimi rais wangu engineer na najua mdogo kwangu, ila namheshimu, nampa respect. Mimi nataka kitu kimoja tu nachomwambia, adhibiti kweli kweli usiku wa leo, yani kuanzia mchana huu mpaka usiku mpaka kesho asubuhi, adhibiti kweli kweli hapa hujuma hapa isitembee hapa, hapa hujuma isitembee hapa. Ikilala hujuma tu kidogo tumechapika. Umeelewa vizuri? Ikilala hujuma tu kidogo hapa, yule mwana yule mundu. Yaani kalu lina lillahi wa inna lillahi rajinuni. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Mimi najua mikakati waliopanga Simba. Ndio maana wakarudisha watu 20. Hawajarudisha watu 20 kwa sababu ya mabadiliko, kwa sababu wale mabadiliko bado. Wamerudisha watu 20 hawa kwa sababu mechi ya Simba na Yanga. Sasa hii kama wamerudisha watu 20 kwa sababu mechi ya Simba na Yanga, hawajarudisha tu kuloga tu, hao wamerudisha mpaka kwenye rushwa. Kwa maana tukae vizuri. Hizi data hizi tukae vizuri. Mimi mwandishi ukiniuliza Londagije, mimi nimepiga X X X.
Hamjaridhika.
Yaani sijalizika na siliziki. Hata kama nikiwafunga Simba, kuwafunga watafungwa. Lakini sasa kuna hati hata kukataga magoli. Umeelewa? Tumewafunga Tanga, wametufanyia vitu vya hovyo. Tumewafunga Tanga magoli sawa, la kwanza offside, la pili aliongozwa kule kukataliwa magoli ni Simba. Kafunga nani yule Singida, kazulumiwa goli lake. Golikipa kacheza, beki wamevaana na golikipa yake, kaja mtu kascore goli, refa anakataa. Umeelewa vizuri eh? Tumeenda sisi goli la kwanza sawa, tufanye offside. Tunaenda goli la pili la Clement Mzize, lile offside wametia kapuni. Tunaenda kwenye penalti, mtu anatoka mbele, yule kibendera kakaa hapa anaangalia namna kwa nini sasa wewe kibendera unakaaje hapa? Alafu na mtu namuona anaanza kurukia mbele, anaenda hatua mbili mbele, alafu wewe kazi yako nini ulichoka hapo kuangalia mlingoti? Sasa watu wanafikiria kwamba wale hawajui, wale wanajua, na ile ni mipango iliyokapangika. Umeelewa? Na sisi kule tumeenda tumejiamini 100% kwa kiwango chetu na uwezo wetu na mambo yetu tuliyofanya na wachezaji wetu ukubwa wake. Lakini mambo aliyoenda kufanya Simba wanapitaga mlango wa nyuma. Sio tawile tu, Simba atafanya tawile tu peke yake. Simba ananunua vitu, yani watu. Tumefungwa kule Tanga kwa penalti za hujuma na magoli kukataliwa hujuma. Tunakuja katika hii mechi. Sawa. Mimi ninajua hii mechi, yani kama itatokea goli ambalo la kuka, yani la kushambulia mtu katoka hivi, tukae vizuri. Labda Aziz Ki la Pluga apige mbali. Umeelewa vizuri? Alikataliki. Lakini huyu aliyomweka katikati, huyu aliyomweka katikati, mimi ninawasihi mabeki wangu kesho, kina Mwanyeto, kina Jobu, kina Jose Malisa, na wasihi mabeki wangu na hapa tahadhari wawe timamu. Na hapa tahadhari kabisa. Unaona mechi ya Azam katoa penalti yule. Mwanyeto kaenda kuweka nguu kidogo tu. Kajidondosha mtu kapewa penalti. Huyu huyu. Sasa mabeki wangu na hapa tahadhari jamani. Wakiingia ndani ya 18 waangalie mpira uko wapi, wachukue mpira tu. Wakimvaa mtu akisema wanajifanya mtu ovyo ovyo, waingie kwa akili, waingie kwa mipango ya mpira. Refa sio rafiki kwao, siwatishi. Ni wachezaji wakubwa wa Yanga Afrika. Umeelewa vizuri eh? Lakini najua Kitu kinachoendelea na kilichokuwepo na mipango iliyokuwepo na waliopanga Simba. Watu ikiisha hii mechi, Mungu akitujalia salama kufika salama kesho hapa, watu watakuja kuamini kile ninachokiongea mimi hapa. Labda hii clip imfikie yule Ndagija. Labda imfikie. Na sio ikumfikia, inaweza kumfikia, lakini naye akawa hajali short vile vile, akaona huyu anayeongea bogazi tu. Yeye kashachukua hela zake. Sawa, kwa maana hiyo twende kwa tahadhari mechi hii, twende kwa mipango, twende vizuri. Refa mimi nimemwona, refa amechokwa chupli chupli toka mwanzo, sina imani naye. Huyu katika mtu X, huyu nimempiga X, tena X 352,090.
Wewe ukiambiwa uchague andazi na Arajiga.
Yaani sio andazi, yani mavi na Ndagija. Mimi mbona nile mavi kuliko kunichagua Ndagija. Andazi si chakula. Yaani andazi lina thamani kwa sababu andazi unaweza kununua 500, hoteli ya kitalii ukaenda ukakuta andazi shilingi 5,000. Umeelewa vizuri? Lakini ukiniwekea mavi na Ndagija, mimi nachagua mavi nile kuliko Ndagija. Yaani kama Ndagija ingekuwa yani analiwa. Hata yani hata kama analiwa, yani ukaniwekea na mavi na Ndagija, mimi nachagua mavi kuliko Ndagija. Haki ya Mungu tena. Yaani katika mtu namchukia mpaka kiyama yule kwa mambo anayotufanyia. Mimi ukiniambia ndio maoni yangu hayo mwana.